Tunajifunza kuhusu msalaba.
Kigira aiteng'en yiok kuhusu esalaba.
Unajua watu wengi,
Ore iltung'anak kumok,
kuna wengine wanaona msalaba kama ule mti,
etii irkulie laa king'or emsalaba enaa ilo keta.
na wengi hawajajua tafsiri ya msalaba,
Neitu eyiolou enkumoi tafsiri emsalaba.
na kanisa linatakiwa lijue msalaba kwa kina,
Neyieuni naa peyiolou kanisa emsalaba te kina naleng.
maana usipojua maana ya msalaba
Amu tenemiyiolo maana emsalaba,
huwezi ukamfurahisha Kristo.
miindim aitishipa Olaitoriani.
Kwenye kile kitabu cha Mathayo 16:24 tunaona Yesu akizungumza kuhusu msalaba,
Ore tiatua ena kitabu e Matayo, tiatua enkitabu e Matayo 16:20, nikidol Yesu egira airo kuhusu esalaba.
kwamba kila mtu abebe msalaba.
Ore kila oltung'ani nchoo enap emsalaba.
Na watu wengi wanafikiri msalaba ni ule mbao au ule mti.
Ore iltung'anak kumok, nejoito iltung'anak kumok ore osalaba naa ina paoi nagirai oshi aanap.
Msalaba una vitu vingi sana.
Ore osalaba keeta mbaa sapukin kumok naleng.
Ukisoma kwenye Wakorinto, Paulo anagusia kidogo, anasema neno la msalaba kwa wanayepotea ni upuuzi,
Tenikisoma too Korinto nikining ore ororei le msalaba tooloiminita naa enkiyang'et.
bali kwetu sisi tunayeokolewa ni nguvu ya Mungu.
Kake ore tooyiok lookorudoi naa engolon Olaitoriani.
Kwa ukisema tu msalaba, imebeba vitu vingi.
Tenijo emsalaba nenapita mbaa sapukin. Ore osalaba,
Msalaba
ore osalaba
imefanya kazi kubwa sana ndani yako wewe
netaasa mbaa sapukin tiatua iyie makeon naa tiatua nanu makeon.
na ndani yangu. Kwa ukisikia tu msalaba,
Nchoo ake piining emsalaba,
unaweza ukasikia, na watu wengi walipojifunza habari ya msalaba, wengi walipeleka akili kama ni mti.
nining niteng'enita sii iltung'anak kumok. Nenap iltung'anak kumok aajo aanap inkibiribirat enye aajo
Hebu naomba mtu mmoja usome hicho kitabu cha Mathayo.
aomonu pikisomaki ina kitabu e Matayo pikinteru tinewueji.
Tuanze hapo. Nataka nigusie maeneo makuu manne
Ayieu aigusaa wuejitin ong'uan sapukin naihusu te msalaba piyiolou ajo
inayohusu msalaba, ili ujue. Ukijua uwezo ulioko ndani ya msalaba, HIV itakukataa yenyewe,
teniyiolou engolon natii atua msalaba, ore ukimwi nikiany openy,
sukari itakukataa yenyewe, mauti itakukataa yenyewe, wachawi watakukataa wenyewe, wanaokufuatilia watakukataa wenyewe.
ore sukari nikiany openy, ore keeya nikiany openy, ore olasakutok nikiany openy, ore enkisujata nikiany openy.
Ukijua nguvu iliyoko ndani ya msalaba na yale maeneo makuu manne.
Teniyiolou engolon natii atua msalaba, ore niyiolou nena wuejitin ong'uan, tenilo tiatua kanisa,
Unajua ukija kanisani usije kwa kufuata tu mkumbo.
pilotu ake asuj ormukupo.
Kuna kitu iliyoko ndani ya kanisa, na wahubiri na wachungaji wanatakiwa wafundishe watu wajue siri iliyoko kanisani.
Etii entoki natii atua kanisa naa ore atua loorikok o atua ilairritak. Eyieuni pelimuni emikio natii atua kanisa.
Unapokuja kanisani, sio unakuja tu kukimbiza mizimu, kukimbiza mapepo, unaleta shida zako.
Ore ake pilotu kanisa, mailotu ake ilotu amir ing'eleketa, nilotu amir irpekoi. Au piyau ake enyamali niata.
Ukishajifunza nguvu ya msalaba ukaelewa vizuri, kuna vitu ndani yako itakataa, kuna mageuko yatatokea ndani yako, kuna mabadiliko yatatokea.
Teniindip aiteng'ena iyie engolon niyiolou esidai, etii ntokitin naa tiatua iyie. Etii ewalata napuku tiatua iyie. Etii ewalata napuku.
Njia unayepita utabadilisha mwenyewe, maana lile neno la msalaba ukilijua ndani yako kuna vitu vitafanyika.
Ore enkoitoi niimita nintaolopeny. Amu ore ilo rorei le msalaba teniyiolou tiatua iyie, etii ntokitin naasa.
Ndio maana Yesu anasema, soma hiyo Mathayo tusikilize.
Ina pejoito Yesu sawa wikini.
Aha. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane. Umeona? Ajikane mwenyewe.
Ninche erretena openy makeon.
Aha. Ajitwike msalaba wake anifuate. Sasa ukishasikia msalaba, niligusia kidogo kwamba msalaba una maeneo makuu manne.
Nchoo ake piining omsalaba, nelimu ajo ore msalaba neeta wuejitin ong'uan sapukin.
Na ukija kanisani ukisikia neno la msalaba, ili liwe na nguvu, kwanza lazima liwe ndani yako, maana likiwa nje haliwezi likafanya kazi.
Ore sii pilotu kanisa, nining entoki naji emsalaba, ore petum engolon, neyieuni petii atua iyie makeon. Tenetii boo, miidim ataasa esiai.
Ukiangalia msalaba, kuna maeneo makuu manne.
Tening'uraa emsalaba, neeta wuejitin sapukin ong'uan.
Eneo la kwanza ili linaenda chini, eneo la pili linaenda juu, alafu la tatu limekaa hivi kama sasa hivi nilivyokaa.
Ore enedukuya, naa ena naloito chini. Ore eniare, naa ena naloito ore eneuni neishooji. Anaa nchi enaiko enaton.
Sasa ukiona msalaba, ukijua kutafsiri vizuri, unapata msaada.
Tenidol emsalaba, niyiolou atolimu esidai, nitum eretoto.
Maana nitazungumza tu hii ya chini inazungumza jinsi Yesu alipokufa.
Nalimu ake, ore ena enakop Enekunita en Yesu enee.
Lakini hatumsubiri Yesu aliyekufa.
Kake mikirimu tenkai natua.
Kuna hii ya pili inayoangalia juu, Yesu aliyefufuka.
Etii eniare naing'uraa Enkai naidipa atopoko.
Kuna huyu wa pembeni, kumjua kwa mapana.
Netii ena naikunta nji Piiyiolou tenyuata.
Alafu hapa katikati uhusiano, upendo wa Kristo,
Ore ena napolos naa enyorrata ino we Enkai.
upendo wa Kristo.
Enyorrata ino we Enkai.
Maana usipokuwa na upendo na Kristo hauwezi ukapata mambo ya Kristo.
Teniata enyorrata miindim ainoto mbaa Enkai.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari ule wa pili
Tenikisoma enkitabu 28 orkereri liare
mpaka mstari ule wa 11,
orkerei le 11,
tunamwangalia Yesu aliyefufuka,
niking'uraa Yesu natopiwuo mee natua.
sio aliyekufa. Tukija kanisani tukianza kumhubiri Kristo, hatumhubiri Yesu aliyekufa, tunamhubiri Yesu aliye hai, Yesu anayeweza kutusaidia, Yesu anayeweza kutupigania, Yesu ambaye akiingia ndani yetu hatuna haja ya kupiga kelele, yeye mwenyewe atapiga kelele ndani yetu.
Tenikipuonu enkaji Enkai, tenikinteru alimu Enkai, mikilimu tenkai natua, kilimu tenkai naidim ataretoki, Enkai naidim Enkai naa tenejing mikiata sababu
Piga makofi, sema amina. Mwambie jirani yako tunamhubiri Yesu aliye hai. Ula kimaina hakikisha hubiri Yesu loishi na ulotwa.
Mungu aje.
Mshike basi kidogo, mtingishe, mwambie Yesu aliye hai. Mwambie kama Yesu ni hai, amini ya kwamba atakufanya na wewe hai.
Niamini ajo kincho ake siyie tena
Paulo anasema kwenye kitabu cha Efeso, tulikuwa wafu, tulikuwa wafu, tulipokuja kwa Kristo tulikuwa wafu, lakini ametufanya kuwa hai kwa sababu yeye mwenyewe ni hai.
Nejo Paulo enkiti kitabu kitwa tenakata, kitwa tenakata. Ore ake pikipuonu enkaji Enkai, kake kishoo yiok maishiutu. Tenkaraki ninye nabo.
Maana kama nkijigwa mishusi ninye.
Uko hai kwa sababu na
Ai! Sijui kama watu wamenielewa vizuri. Mwambie jirani yako tuko hai maana yeye yuko hai.
kigira alimu ametobiko sininye.
Sasa hebu soma anasemaje? Hiyo Mathayo 28 mstari ule wa pili. Tunaona wanawake wanayekwenda kumtafuta Yesu kaburini. Alafu akakutana na malaika. Malaika anawaambia, huyu Yesu aliyekufa msalabani, aliyezikwa, hayuko hapa, hayuko kaburini. Wacheni kumtafuta mtu aliye hai katikati ya watu aliyekufa.
Tuata.
Mwambie jirani yako acha kumtafuta mtu aliye hai katikati ya watu aliye.
Oltung'ani loishu tiatua iltung'anak lootuata.
Sema basi vitu vilivyokufa havina maana kwako. Sema amina, amina. Havina maana.
Meeta tipat.
Hebu sikiliza kitu anachosema hilo neno la Mathayo. Mathayo 28 mstari ule wa pili. Aha. Aha. Na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha jiwe, akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake ni meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa. Mwambie jirani yako acha kumtafuta Yesu kaburini. Lakini mimi Yesu na kaburi. Sema amina, amina. Najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hawa wanawake wanamtafuta Yesu, lakini mahali wanamtafutia ni kaburini.
Ore kuna naa
Wakakutana na malaika. Malaika akawaambia, huyu Yesu mnayemtafuta hayupo hapa, hayuko hapa. Wacha kumtafuta Yesu aliyekufa. Mimi Yesu ndo amekeshoki. Kanyo kajo ke bola na pani. Kanyo ka ora kina ibe kini nini. Lakini mimi Yesu ndo amekele mabaretoki. Ore Yesu ni saraneta. Yakina sababu yo kelele. Yakini ore ya no ore ya kwa yobe.
Ndani yangu itapiga kelele.
Nani anaamini kwamba Yesu atapiga kelele ndani yake? Haleluya, haleluya. Najua mnamtafuta Yesu, lakini huyo Yesu mnayemtafuta metieni.
Hayuko hapa.
Kwani amefufuka kama alivyosema.
Njoni mkatazame mahali walipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Awatangulia kwenda Galilaya. Mwambie jirani yako awatangulia kwenda Galilaya. Ukija kanisani, ni mbaya ukija kanisani ukafundishwa habari ya Yesu, usimjue Yesu aliye hai.
Nilotu kanisa. Niyiolou Yesu
Usipomjua Yesu aliye hai, matatizo yako hayatakaa yaishe.
Teniyiolou enaa naishiu. Ore enyamali ino pookin
Ukimjua Yesu aliye hai, ukikutana na tatizo, ukikutana na shida, unamwambia Yesu meza.
teniyiolou enaa naishiu, nitumore enyamali, nitumore enyamali, nijoki
Sema amina, amina. Ndio Yesu toijoi.
namwambia Yesu ameze.
Hiyo ndio raha ya mtu anayemjua Yesu aliyefufuka.
Enchipai oltung'ani lenkai lotopakua.
Lakini ukimjua Yesu ambaye hajafufuka, ukija kanisani hauwezi ukaelewa.
Kake teniyiolou Enkai nitopakua, tenilotu kanisa, miindim atayiolo.
Malaika akawaambia, waambieni wanafunzi wake waende Galilaya, waende Galilaya, na kule Galilaya wataniona.
Nejoki ninche ormalaika, etiaki ilaiteng'enak enchom Galilaya, nchoo Galilaya. Ore te Galilaya naadol Enkai.
Unapokuja kanisani, kitu Yesu anachotaka, kitu cha kwanza anataka ukutane naye kwa mazungumzo, kwa ibada, kwa ibada, kwa mazungumzo.
Tenilotu kanisa, ore entoki nayieu Enkai, enedukuya, keyieu pitumore igirara airo tiatua ibada.
Mwambie nataka niseme na Yesu.
Tiaki ayieu airorie Enkai.
Mwambie basi, mtikishe, mwambie nataka niseme na Yesu. Mungu mnyadi mndo ndano boss.
Enkai.
Yake tunadoli Yesu ayu ado. Ayu nadoli Yesu ayu ado. Tejo na ayu adoli Yesu. Hai. Hey, hey. Majela nakaba ni mwako ronga na lenga ya baraka.
Watu wananisikia vizuri.
Wangapi wanataka kumuona Yesu?
Nataka Enkai.
Unataka kuzungumza na Yesu?
Enkai.
Yesu hai.
Enkai.
Akawaambia waende Galilaya.
Tiaki eshom Galilaya.
Waambie watangulie, maana kule Galilaya nitakuja, na nikija kila mtu ataniona.
Turu. Ore tina alo e Galilaya, kila oltung'ani naadol.
Ukimwona Yesu matatizo yako yameisha.
Tenidol Yesu, enyamali ino neishu.
Ukimwona Yesu hautadanganywa.
Tenidol Yesu, mintoki aen.
Ukimwona Yesu kilio itaisha.
Tenidol Yesu, orkilio.
Ukimwona Yesu utakuwa na imani.
Tenidol Yesu,
Ukimwona Yesu utakuwa na msukumo wa kumwabudu Yesu.
tenidol Yesu, nitum enkisuma. Niserem Enkai.
Ukimwona Yesu hautazuiliwa kwenda kumwabudu Yesu.
Tenidol Yesu, kiboori. Nemilo aserem Enkai.
Ukimwona Yesu utajitoa kwa Yesu.
Tenidol Yesu, nintau kewon Enkai.
Ukimtoa Yesu utamtumikia Yesu.
Tenintau Yesu, niserem Yesu openy.
Tena naona Isaia ki Yesu.
Mtamwabudu Mtamwabudu Yesu.
Tena Isaia ki Yesu. Tena Isaia ki Yesu.
Mtamwabudu Yesu.
Yay! Kiningiro neno kira ajo kido. Nyongwana la neno dejo ayu Isaia yake Enkai.
Nataka kumtumikia
Mshike na mkono, mwambie nataka nimtumikie Bwana. Mpe basi tano, mwambie nataka nimtumikie Bwana. Yeye yake ayuna Isaia yake Enkai. Ayuna Isaia yake Enkai. Yake ayuna Isaia yake Enkai. Mimi ndo Yesu bado. Yake enielewa Yesu. Enielewa Yesu. Yake enielewa Yesu. Yake ni Isaia yake yani. Sema amina amina. Utababaishwa ukimjua Yesu. Ukimjua Yesu hautadanganywa na kitu chochote.
Teniyiolou Enkai, nimintoki iyie alej.
Hutakuja ibadani huku na roho ya hofu ya mizimu ya kwenu, kuna mashaka ya wachawi.
Iyata nigira aata hofu Niyiolou ororei lomsalaba, niton enchipai.
Ukijua neno la msalaba utaishi kwa raha. Hata ukikaa katikati ya wachawi hawatakusumbua akili.
Ninye tembata mikiindim aitanyamal.
Ukijua neno la msalaba utalipenda neno la Mungu.
Teniyiolou ororei lomsalaba, ninyoru ororei lenkai.
Unajua kuna Wakristo wengi wanapenda kufundishwa habari ya miungu ya kwao, wanapenda kujua habari ya shida zao.
Etii Irkristiano kumok ekeyieu ninche niteng'eni imbaa enkai enye. Keyieu elikini imbaa enyamali lenye.
Ukimjua Yesu, ukijua msalaba na nguvu iliyoko ndani ya msalaba, shida zitaondoka.
Teniyiolou Yesu, teniyiolou msalaba, engolon natii atua msalaba, enyamali pookin nelo.
Tena na Mungu shida.
Shida zitaondoka.
Tajole shida ni hapa.
Shida mlionayo, msalaba kwamba uje.
Take msalaba kwa kitu yenu. Nana ikulia kana bila kana enjata.
Kuna wengine wanabeba kama kijiji.
Akana bila kana enjata. Mayewa msalaba enjata.
Msalaba.
Yesu ayoga tenga atua nano.
Yesu aingie ndani yako.
Yesu ayoga tenga atua nano.
Nataka Yesu aingie ndani yako.
Mayewa msalaba.
Sitaki
Namtaka Yesu.
Ayieu Yesu naishi.
Tanatum Yesu lopiu. Yesu lotopiwo. Lazima mambo yangu yafufuke.
Ayieu tenewueji.
Mwambie jirani yako, nikimpata Yesu aliyefufuka, sema kifo inakaa mbali na mimi.
Tenatum Enkai natapakua, nakuanukia
Munu unie na ado ibano. Tejo na ala nangaya.
itakuwa mbali na
Na ala mosela.
mbali na.
Kayo ni nani rorera kulo ngana lenkai. Mama de bodo moja isi ayo nganya isi. Mama de bodo moja idomodo pano. Moja idomodo matara don. Kokata ike no mapema. Sema amina amina. Hey! Kwenye sidani ene kinyele gorore.
7, maana ulifika mstari wa 7. Ehe. Ehe. Awatangulia kwenda Galilaya, ndipo mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Kwa hiyo Galilaya ni mfano wa leo kanisani. Sema amina.
Nejo amen.
Waefeso 4 mstari ule wa 8 anazungumzia Yesu aliyepaa.
Ore Efeso 4:8 Nelimuto Yesu naidipa aipaa.
Nazungumzia Yesu aliyefufuka kwa ubavu wa juu wa msalaba.
Yesu nanapo olarasi le msalaba.
Nikufundishe tena ubavu wa pembeni, nikufundishe hii ya chini.
Waiteng'en sikatare naiteng'en sii ena nalotie.
Ukishaelewa hiyo siri, hata kuja wachawi wakimwagia sijui nini kwenye mchanga.
Teniyiolou ina mikio, tenelotu elasakuto, ore Kristiano kumok
Unajua Wakristo wengi wanapenda mafundisho ya kimizimu mizimu, mapepo, kwa sababu hawajajua siri iliyoko ndani ya msalaba.
kenyor nkiteng'eni misimuni amu meyiolou siri natii
Ukijua siri iliyoko ndani ya msalaba, ukisikia mtu anaongea habari ya mapepo mapepo, unamwambia wewe bado hujamjua Yesu.
teniyiolou mikio natii nitejo ng'oru piiyiolou Enkai.
Mbona kitu ielewi Yesu?
Bado hujamfahamu Kristo.
Kedega.
Anasemaje?
Mshike basi mwambie mapepo mapepo.
Ore enkiyang'et toonkiyang'et bado hujamfahamu Yesu.
Tiaki tuielewi Yesu. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Kinchooki nirara olasuri oindikita wenkona pookin olo
Huwezi kuwa na hiyo nguvu bila hujamjua mwenye nguvu.
Miindim ainoto eitu iyiolou ilo loota engolon.
Lazima ujifunze umjue mwenye nguvu.
Lazima piiyiolou ilo loota engolon.
Ukimjua mwenye nguvu utakuwa na nguvu.
Ore ake piiyiolou ilo loota engolon, nitum ake siyie
Na upinzani mwingi unayepata kwa sababu unaendelea kumjua Kristo, usiogope hiyo upinzani.
Ore upinzani kitok niata tenkaraki igira ayiolou miure ina.
Wacha, maana kuna atakaye kupigania.
Etii oltung'ani likingira aarare.
Ajo king'orore.
Kuna mtu atakaye
Mino kiang'orore kiona ameata jole king'orore.
kupigania mara
Mshike jirani kumwambia jirani yangu wewe, wacha kujipigania basi.
mintoki aarare oltung'ani.
Kele na ng'orore ng'orore.
Pigania.
Sema amina.
Tejo amen.
Sema tena amina. Mbona nasikia raha namna hii?
Aning'ito nanu enchipai naleng.
Hebu sema hiyo Waefeso. Tumsikie huyu Yesu aliyefufuka. Sasa sikiliza, nazungumza ubavu wa juu. Maana nimesema msalaba una mabavu mangapi?
Ore msalaba naa olarasa nabo eniare wene wene
1, 2, 3. Hapa katikati ambayo imeunganisha.
Ore ina naa ninye
Kwa unasema hapa katikati tunasema ni uhusiano, ni upendo.
enyorrata
Maana ndio inabeba hii ya huko na hii ya huko,
tesiana nenap sii enedie enyorrata.
upendo. Mbona nani ninaikinono? Teja msalaba.
Tejo salaba.
Tejo Yesu aliyefufuka, Yesu aliyekufa na kufufuka.
Enkai natawakua, Enkai natua newako.
Sema Yesu, Yesu kumjua kwa kina.
Iyie ore ena Yesu piiyiolou te
Maana kuna watu hawajamjua Yesu kwa kina.
etii iltung'anak leng'or peeyiolou Enkai te
Mbona Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, amewahi kukutendea nini?
nyoo kitaasikia.
Mshike basi, unasema Yesu ni mzuri, unamsifia mtu ambaye hujawahi muona.
Igira aisiaki
Msifu Yesu aliyotenda jambo moja kwako, na utamjua mtu aliyetendewa na Yesu jambo.
sifu Enkai nitaasa enataasa.
Maana hata kama ukimchapa mwache Yesu, hata mwacha huyo Yesu.
Niar meing'ua ming'uaki ina tenilep eyiolo ake ajo
Ukimdanganya atajua tu unamdanganya. Maana Yesu akiingia ndani yako, kwanza anakupa macho, anakupa uelewe, anakupa ujitambue.
tenejing Enkai atua nikincho nkonyek, nikincho eyiolounoto, nikincho piyiolou kewon.
Ulikuwa mlevi unaacha ulevi, kahaba unaacha ukahaba, uongo unaacha uongo.
Ore tenimeta ore enanalekio irmarenken
Unashangaa tu mwenyewe unapata maisha ambayo ulikuwa hauna, ulikuwa hauna.
nitum imbenyek nemiata.
Mungu alete nilume ngishinge hapa.
Upande wa hapo ulikuwa
Majala na kado ni mwako ndo ngana kendo kinate.
hujasia vizuri.
Hebu mshike jirani yako jaki wana keto mimi na kisui.
Ukapata hiyo uhai, unapata wepesi.
Tiaki ni rubene nengi. Haleluya.
Sema amen.
Hebu soma mara moja, anasemaje? Ehe. Hivyo usema. Sasa angalia alipo wapi? Pa. Hebu tuseme wote alipo akafanyaje?
Ore ake piipaa
Akateka mateka.
mateka.
Huu ni ubavu wa juu. Alipopaa alifanyaje?
Ore ake piipaa aliteka mateka.
Teka nini?
Mateka.
Mwambie na kuacha kuogopa mizimu.
Mintoki aurei misimu.
Mwambie acha kuogopa wachawi.
Mintoki aurei lasakutok.
Mwambie penda mafundisho ya neno la Kristo lenye uhai.
Tonyora enkiteng'enare loota enkishui.
Ukikuta mtu anahadisia habari ya mapepo, achana naye.
Teninepu oltung'ani onapita nkiyang'eta tapaashari.
Wacha mtu amseme huyu Yesu ambaye mtu akimpata anasikia kupumzika.
Tapaashari naa tenetum oltung'ani nining
Nini ngengeang'ata?
pata kupumzika.
Unajua ukimpata Yesu mateso yako hayana nafasi tena.
Tenitu Yesu, ore enyamali ino nemekure etum erishata.
Mateso yatanyamaza kimya.
Negira enyamali pookin.
Katikati ya huzuni unajikuta unacheka.
Ore tiatua enyamali naa keyieu nikishipayu.
Mayala na kado ningendoki na teja baraka.
Unasikia vizuri.
Katikati ya huzuni unajikuta unacheka.
Ore tiatua loiroshi netum aikweni.
Katikati ya matatizo, katikati ya upinzani unajikuta tuna furaha.
Ore tiatua enyamali, tiatua olarrabal
Ina enchipai.
Nasikia raha.
Tejo amaa lolo agira aisaidia.
Kwa sababu naendelea Kuna anayenipa raha.
Tejo amaa lolo aifariki enchipai. Tejo kaata laishoo enchipai.
Kuna anayenipa raha.
Mwambie jirani yako, wewe shetani, wacha uongo.
Mwambie tapala ormarenge.
Kaijoki saa shetani. Mungu ndiye wewe shetani, wacha uongo.
Utamwambiaje shetani? Tena olaiwele tapala ormarenge.
Maana Yesu amefufuka.
Ametoka kwa Yesu.
Sema amina. Sema basi amina.
Sema
Hebu endelea. Akawapa wanadamu vipawa. Alipofufuka
ore kebapako nipa.
akawapa wanadamu nini?
Niho oltung'anak
Baada ya kuteka mateka.
Ore kipiteka mateka niho iltung'anak.
Hii kupaa amepaa, akakamata, akakamata, akaondoa kila mamlaka ulimwengu wa roho.
Ore kipipaa nipa. Niibung. Niibung. Kila mamlaka. Lo lenkiang'et.
Alipomaliza akasema siendi bure, hawa rafiki zangu nawapa vipawa.
Nejo malo. Sinye
Ndio maana leo tunahubiri na hatuogopi.
Nyana kirani. Nemikiuriho.
Tunapohubiri hatuogopi waongo, hatuogopi wachawi, maana kuna aliyepaa akateka mateka.
Ore kirani mikiure. Mikiure lasapuk. Metii olatipa Teka mateka.
Tena nani mateka?
Sema mateka.
Mwambie unaogopa mtu aliyefungwa.
Iure oltung'ani loena.
Mimi nakushangaa unamwogopa shetani amefungwa, na wachawi nao wamefungwa, mizimu wamefungwa.
Iure olairukutaka. Ore ilasakutok neteena.
Wewe unaogopa kitu kilichofungwa?
Iure entoki naena.
Pia kitaje ile msalaba bana, wacha wasiwasi.
Ujue msalaba tapala enyamali.
Mwambie basi jua msalaba, wacha wasiwasi.
Tayiolo msalaba tapala enyamali.
Hata huo ugonjwa unayekutesa ndani yako imetekwa tayari.
Ore ina moyian nigira aitanyamal idipaki aibung'a.
Ni watu wenyewe imetekwa.
Iyie ake nayiolo akukuma.
Maana usipoelewa imetekwa itakusumbua akili.
Tenemiyiolou atikuma, nikintanyamal eng'eno.
Sema basi itakusumbua akili.
Nikintanyamal eng'eno.
Ndio maana Biblia inasema sintakufa, sintakufa bali nitaishi, niyasisimulie matendo ya Mungu, matendo makuu ya Mungu.
Nejo sii Biblia. Mae, mae, kake ishi. Walimu, mbaa sapukin Enkai. Mbaa sapukin Enkai.
Sintakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu, matendo makuu ya Mungu.
Mae, kake ishi. Walimu, mbaa sapukin mbaa sapukin Enkai.
Tena yubali Mungu akitwaka ngai.
Nataka kusema mambo makubwa ya Mungu.
Wangapi wanataka kusimulia matendo makuu ya Mungu?
Mbaa sapukin Enkai.
Kweli kweli kabisa.
Esipa sipa ina.
Mshike kweli kweli kabisa.
Sipa sipa ina.
Tejo na yuna limengai.
Nataka nimseme Mungu.
Tejo mbaki tu akangai.
Mambo makubwa ya Mungu.
Sema amina amina. Akawapa wanadamu vipawa eh?
Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema
Neno ile alipaa. Maana yake sio nini kama sio kusema yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini, chini ya msalaba.
kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo
Sasa yaani ule msalaba kuweka hivi chini, maana yake tunamhubiri Yesu aliyekufa, hii iliyoko juu Yesu aliyefufuka, hii iliyoko hivi mapana.
Ore ina msalaba Enkai natua. Ore natikela naa Enkai. Ore ena naa eyiolounoto.
Kumjua Kristo kwa mapana, kumjua Kristo kwa mapana.
Piiyiolou Enkai. Piiyiolou Enkai naleng.
Sasa angalia kwenye kitabu cha Efeso 3 mstari ule wa 18. Tuangalie ubavu wa pembeni. Hapa anajaribu kuongelesha maeneo yote matatu, eneo la chini, la juu na ila pembeni.
Egira alimu mbaa kuni. Ore kuna noo pembeni.
Hebu soma hiyo Efeso 3 mstari ule wa 18.
Ili mpate kufahamu pamoja
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana.
jinsi ulivyo upana
Angalia sasa, hebu tuseme yote upana. Fanya basi, sema upana.
Eyiolounoto.
Na urefu na wapi?
Wenkiti enye.
Na kimo na kina,
Na kimo na kina. Kimo na kina.
na kujua upendo wake Kristo
Na kujua upendo wake Kristo. Sasa hiyo ndio ya katikati, hiyo iliyounganisha. Yaani hapa msalaba si umekaa hivi, urefu, kina, upana, upendo.
Ina naidikoi. Kegira naa msalaba. Enkitoo eyiolounoto. Enyorrata.
Maanake upendo ndio umebeba msalaba.
Ore enyorrata naa ninye natanapa msalaba.
Neno la msalaba ni upendo.
Ore ilo msalaba naa
Mshike basi jirani yako, mwambie neno la msalaba. Sema kwanza kumpenda Kristo na kuwapenda wale waliopokea neno hilo, na si wale tu, na si wale tu.
ilo rorei. Neme lelo ake.
Ndio maana leo Mkristo anaweza akamsaidia mtu ambaye sio Mkristo, kwa sababu Kristo yeye mwenyewe ni upendo.
Neidim ataretoki leme Orkristian. Amu ore Kristo, ore ninye openy naa enyorrata.
Ukiona wakati yuko kwenye ile nyumba ya wale yule wakina waliposhuka pale, aliposhushwa pale kwenye mkuyu wakati anaenda kwa Zakayo,
Ore inakata eloito alo ainepu Zakayo, ore irkulie kumok
kuna watu wengi walipiga kelele, anaenda kwa mtu mtoza ushuru, mtu mwenye dhambi.
nelo inewueji toosita ushuru. Oltung'ani ake lotemoki.
Anasema hivyo, ule ni upendo.
Ore ina naa enyorrata.
Msalaba ni upendo.
Msalaba ina. Enyorrata.
Msalaba ni nguvu.
Ore msalaba naa engolon.
Msalaba ni uhai.
Ore msalaba naa enkishui.
Lakini sio ule mti, ni neno la Kristo.
Kake mee ina heta.
Pia kwa ajili ya msalaba, tayiolo maana ya msalaba.
Jua neno la msalaba peke yake. Jua maana ya msalaba pia.
Ukishajua, ukishajua kwanza, kitu cha kwanza unapata mapumziko.
Ore ake piiyiolou, ore ake piiyiolou, ore enedukuya, nitum enkiyang'et.
Tena inatumia ngiangeni.
Sema napata mapumziko.
Unafikiri pesa ina mapumziko?
Kaijo ina kicho mpesai enkiyang'et?
Kula chakula vizuri na mapumziko?
Kaijo teninya endaa sidai niyang'iyang?
Hiyo haina.
Ore ina nemeeta ina.
Yesu anawaambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nejoki Yesu ewuetu loogira aitanyamal, loiroshikitio ore sinanu naikiyang'iyang'aki.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Emeng'enetoto.
Sema raha, sema raha.
Tejo amen.
Kuna mali raha.
Tejo amen.
Sidai ya Hebu malizia hiyo ubavu wa pembeni, ehe.
Yesu ni mzuri.
Upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi,
Upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, upate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
upate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Bwana asifiwe. Hii ya chini, kumjua Yesu aliyetukomboa.
Ore ena chini, piyiolou Olaitoriani lotalakua yiok.
Chini ya msalaba, kumjua Yesu aliyetukomboa.
Na chini msalaba. Piyiolou Enkai natokorua yiok.
Wakolosai 1 mstari ule wa 13.
Kolosai 1.
Ubavu wa chini, kumjua Yesu aliyetukomboa.
Ore ele piyiolou Enkai natalakua yiok.
Maana aliyetukomboa ni Yesu.
Ore olotokorua yiok naa Yesu.
Ametukomboa kwa damu ya gharama.
Etalakua yiok tosarge le tipat.
Petro anasema hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu.
Nejo mitalakutu yiok toompisai o Teniyiolo chini ya msalaba, nitamka Yesu Enkai natalakua yiok.
Ukishajua chini ya msalaba unamtamka Yesu aliyekukomboa, aliyekutenga na mauti, aliyekutenga na laana, aliyekutenga na magonjwa, aliyekutenga na wachawi, aliyekupa mamlaka ya kuwashinda.
Ajo lotalakua Oitenga yiok omoyiaritin. Oitenga yiok owachawi. Oishoo yiok engolon. Piindim aisula.
Tena
Ina uwezo wa kushinda.
wangapi wana nguvu ya kuwashinda? Amina.
Amen.
Huu ubavu wa chini, kumjua Yesu aliyetukomboa.
Ore ele arasi le chini naa piiyiolou Enkai nagira alak yiok.
Ukimjua Yesu aliyekukomboa, hautateswa na kitu chochote, hautaogopa kitu chochote, hautaogopa sauti zipigao kelele.
Teniyiolou Enkai natakorua metii entoki nikintoki aitanyamal. Mikintoki aurishoi. Mikintoki aure iltoleli looshoko doo.
Wakolosai 1 mstari ule wa 13. Halafu mwingine soma Petro, mwingine Isaya 1 mstari ule wa 18. Katika msalaba huo wa chini tunatangaziwa masamaha ya dhambi.
Ore tiatua ena msalaba nepalikini yiok king'ok.
Petro 1:18, Petro wa kwanza 1:18. Tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, tutoke kwenye tabia mbaya, tutoke kwenye hofu, tutoke kwenye mashaka, tutoke kwenye uoga.
Kitalakutu yiok nikipuku tiatua nikipuku tiatua enkuretisho. Nikipuku tiatua nikipuku tiatua enkuretisho.
Sema basi uoga.
Tejo enkuretisho.
Kaisa iko ba kutoke kwa longana beba lenguretisho. Sema basi amina.
Tejo amen.
Hebu sema anasemaje Wakolosai?
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana
Hebu sema basi tumehamishwa.
Kidurrieki yiok.
Nani anaamini kwamba umehamishwa?
Keng'ae nairukito ajo idurrieki ninye?
Nasema nani anaamini umehamishwa?
Keng'ae nairukito ajo idurrieki?
Umeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Nani anaamini?
Keng'ae nairukito ina?
Sasa mwambie kwenye huo ufalme ulihamishwa.
Ore tiatua ena ufalme nikidurrieki, kesipa ajo kidurrieki?
Ni kweli umehamishwa? Kama umehamishwa, kwa nini unauoga?
Tenikidurrieki, kanyoo naa piurio?
Kwa nini una mashaka?
Kanyoo piata enking'ashing'ash?
Kwa nini una wasiwasi?
Kanyoo piata enking'ashing'ash?
Kama kweli umehamishwa.
Tenikidurrieki,
Hebu mwangalie jirani yako, muona yote.
ng'urai olelatia ino
Hakikasema sakinduri ya baraka.
Ni kweli umehamishwa kabisa?
Kwa kina dingo kake esema baraka kinduri.
Hebu mwangalie, ni kweli umehamishwa kabisa?
Kakitipika jatwa o engara ja kirotenye.
Katika mapendo yake.
Tabe kabe mendingi, mendingi, mendingi.
Sema,
Temi yelala maana endingi.
unajua maana ya
Endingi wengerotet. Hey. Kana na yelala maana endingi.
nani anajua maana ya jina?
Endingi, yani maana yake ni baba mwenye labda wamama wawili, ana mmoja anayempenda, alafu ana mwingine anayemchukia.
Keeta enkang nanyor tukul. Keeta enkai naiba tukul.
Kabla baba endingi. Sasa anasema akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, tuna masamaha ya dhambi.
Nepik iyiok tiatua enkijio enkerai enyorrata enye. Ore tiatua ine kiata elakunoto, kiata empalikinoto.
Maana hata kama ndani yako kuna dhambi inapiga kelele, maadamu umeacha dhambi, mwambie dhambi nyamaza kimya.
Baiki ninye ore toltung'ani netii eng'oki kake itapala kake ina ng'oki ena
Mwenye nguvu.
Nilepu oltung'ani loota engolon.
Oltung'ani oota engolon.
Unapata
Tejo naa oltung'ani oota engolon.
Mtu mwenye nguvu.
Sema basi amina, amina. Haleluya. Kwa hiyo Isaya anasemaje?
Kejoito Esther.
Hiyo Kolosai anasema na tuna masamaha ya dhambi.
Yiok eng'oki.
Sema tena masamaha ya dhambi. Mara tu baada ya kutubu dhambi na kuacha, umeshasamehewa.
Ore ake piipal eng'oki nikitapalikiaki.
Ukiacha dhambi, ukakataa, ukakataa, ukashikamana na neno la msalaba, umesamehewa.
Tenipal eng'oki, niany, niany, nimbung'are ororei le msalaba,